Mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Life Care katika mji wa Bungoma kutokana na majeraha aliyoyapata kwenye mkanyagano wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kabuchai. Mwanahabari wetu Vincent Oduor amesafiri hadi magharibi mwa Kenya katika eneo bunge hilo na sasa anatupasha zaidi kuhusiana na kampeni za lala salama pamoja na tukio hilo la mapema leo.
Niko katika soko la Chwele katika eneo bunge la Kabuchai ambapo wapiga kura wako tayari siku ya Alhamisi kumchagua atakayewawakilisha katika bunge la taifa kuziba pengo lililosalia baada ya aliyekuwa mbunge wao James Lusweti kuaga dunia. Kinyang'anyiro hiki kimewavutia wagombeaji wanane akiwemo Majimbo Kalasinga wa Ford Kenya, Evans Kakai wa UDA na Gasba Wafubwa ambaye ni mgombeaji wa kibinafsi miongoni mwa wagombeaji wengine. Kabuchai lina wapiga kura 57,476 na kile wanachotaka ni kura ya haki.
Tunaomba tu ya kwamba wapiga kura wasilazimishwe kupigia mtu ambaye hawataki. Ile kitu tunaomba sana ni ile wapewe nafasi, mtu afanye chaguo la moyo wake.
Tena kitu ambaye ninahofia sana, kuna wapendwa ambaye wanatoka katika upande wa Sirisia wamekuja na wameenda katika Huduma Center wamejiandikisha, na sio watu ambaye wanaishi katika mji wa Kabuchai, wanatoka katika sehemu nyingine ili wakaweze kujiandikisha, wakaweze kutuchagulia kiongozi ambaye sisi hatutaki.
Kama kiongozi mzuri lenye tutachagua, atuundie hapa mahema, tunachomwa na jua, atutetee mambo ya county council.
Maji Kabuchai haina maji, hakuna kabisa hata kidogo.
Uchaguzi huu huenda ukaashiria nafasi ya ubabe wa Ford Kenya katika eneo la Magharibi kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, huku mmoja miongoni mwa viongozi wa Magharibi ukiendelea kusalia telezi. Vincent Oduor, NTV, katika eneo la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.